Swala la ukatili ni kweli limepungua, lakini bado lipo. Niwaombe sana, endeleeni kutoa elimu. Kuna baadhi ya watu hawaelewi kwamba ukatili ni nini na ni nani anatakiwa awajibike. Inaweza kuwa watu wako hapa wanajua ukatili unamlenga mtu fulani, lakini swala hili ni letu sote. Lakini niseme kitu kingine, mnapokuja tena kwa mara nyingine, tujaribu kutoa taarifa kupitia mbinu mbalimbali. Tukisema tunatoa taarifa kupitia redio, kuna baadhi ya watu hawana redio, hawezi kupata hizi taarifa. Lakini niwaombe tutumie pia wachungaji, maustazi, tuwaalike makanisani, tuwe nao hapa. Ningependa zaidi kwenye hitimisho ya tarehe 10 mtumie basi PA. Sisi ni halmashauri, ni manispaa, tunaweza kufanya kila jambo. Tutumie PA, watu wote tuwaalike wafike kwa wingi. Lakini wito wangu pia mimi kama mama ninaiwasilisha jinsia wanawake na watoto, nizungumzie upande wa kuwasaidia kuharakisha kumaliza kesi. Kumekuwa na changamoto za akina mama. Mama yule anategemewa na familia, mama anategemewa nyumbani, lakini mama yule amenyanyaswa, anatakiwa aende kituo cha polisi. Anapofika pale, leo unamrudisha, kesho unamrudisha. Huyu mama akitembea mara tatu mara nne anakata tamaa. Akikata tamaa, kinachomfanya mama anasema namwachia Mungu, muda huo anaendelea kuumia. Mimi niombe viongozi wenzangu, mama anapofika pale tujitahidi hata kumsaidia kwa wakati. Na ndio maana unakuta mama anaamua hata kukimbia watoto, kwa sababu yeye ndio anakwenda kutafuta chakula, lakini yeye huyo huyo anatakiwa kila siku aamkie polisi. Kesi ya kumaliza wiki moja inamaliza mwezi mzima, hiyo sio sawa. Mimi niwaombe tuwasaidie sana hawa wakina mama.
Wanawake na wasichana ndio kundi ambalo linapitia changamoto nyingi zaidi kutokana na mgawanyo wa majukumu katika familia, uwezo mdogo wa kipato, elimu na ujuzi duni, mila na desturi kandamizi, ukubwa wa wategemezi katika kaya na udhaifu wa miundombinu iliyopo nchini. Hivyo ni muhimu sana kuimarisha ustawi na maendeleo ya wanawake au wasichana ili kupunguza changamoto zinazowakabili.